Hello guys, this is for TikTok or TikTok, Facebook, Instagram and my shorts. Anyway guys, go and check my YouTube channel at Andamari Stories. Mwah. Yeah. So guys, nilikuwa niwaambie leo that kuna hii siku mimi tu nilikuwa na observe na mbali. So kulikuwa na udem na boy walikuwa wamesimama pahali and they were touching touching, and then this guy is telling the ule huyo kijana anaambia huyu msichana, "Mi sinanga nyumba, huh? And I'm seeing things are about to get down. Mi sinanga nyumba." Mm-hmm. Ujua alikuwa tu kwa barabara wakiwa hizo touch touch. So oh boy akasema atuhitaji, dem akasema hata tuhitaji nyumba, kuna kwanga na ka forest fulani hapa hivi, yeah, ilikuwa tu karibu. Wakaenda, ndio wakaenda. So kufika huko mi nikajiambia lazima nifuate hii story vizuri. So wakaenda huko, wakaingia, wakafanya kenye wafanya, wakiendelea wakapatikana kamzee fulani tu wa village akawapata. See, they stopped whatever they were doing and wakajaribu kujicover, si ndo? Sasa uka mzee akaambia huyu dem, na huyu dem akaambia huyu mzee, "Sitakwambia uende, usiende kuambia mamangu, enda umwambie, enda umwambie, Enda umwambie kenye umepata nikifanya, enda umwambie." Hata akamwambia mzee, "Hata kama unataka nikupatie simu saa hii nimpigie umwambie." And the mzee was like, "Yani tu unaheshima msichana." And then the girl was like, "Unafikiria sijui vile uko na side chicks, unataka pia niambie bibi yako?" Mm. Si mzee alinyamaza, si mzee alinyamaza. Alafu msichana akamwambia, "Ni vile wewe tu umenipata, hmm? Nikifanya vibaya, ni vile na wewe tu, ni vile bibi yako hajakupata. So ukiamua kuexpose, I'm exposing you." And alafu msichana alikuanga mwerevu akaanza kumblackmail. Okay, juu mimi sasa nikaamua mi lazima nijue hii story vile kutaenda. Nikakuwa rafiki ya huyu msichana. So akaniambia alianza kumblackmail huyu mzee ampatiange pesa. Mm-hmm. Na mzee akakubali. Yeah. Alafu si nikamuuliza na huyu mzee akiamua kuku nini, like kukuua, akamwambia vile walienda, alienda na mtu, so in case awawe it will just be that mzee. Yeah. And they recorded him saying that he'll be giving the girl the money. Yeah. So it will always be her, him, if, unless huyu msichana aende apotee. Anyway guys, msiendake kwa msitu. By the way, sijaambia vile walikuwa kwa hiyo msitu walilalia. Ah, shit.